Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
La kuzalisha umeme eneo la Stiegler's Gorge lilikuwepo kwenye makaratasi kwa miaka mingi. Hivi sekta binafsi silikuwa ipo na ilikuwa inasikia kilio cha kutokuwepo kwa umeme wa uhakika na wa gharama nafuu hapa nchini? Tulikuwa na kampuni hapa ya City Water kwenye sekta ya maji. Mbona kilio cha maji Dar es Salaam hakijaisha? Yaliyotokea ATC, ATCL na TTCL vivyo hivyo. Mbona tunasahau haraka hivi? Lakini sasa tumefanya mabadiliko na tumeanza kufaidi huduma za Bombardier ya kuja Dodoma, Songea, Kigoma na kwingineko. Aidha, hivi sasa nasubiri gawio mwaka huu shilingi bilioni 1 kutoka TTCL kwa mara ya kwanza. Hivi kwani najiuliza, hivi umeme huu utakaozalishwa Stiegler's Gorge hautaimarisha upatikanaji wa huduma za afya, elimu na maji kwa gharama nafuu zaidi? Nawasihi ndugu zangu, hebu tutafakari vizuri, tusisahau historia. We have the experience. Mheshimiwa Spika, niwasihi sana waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla kuwa ni kweli kabisa sekta binafsi ndiyo injini ya uchumi, lakini zipo changamoto kiuhalisia. Akili za kuambiwa, Mzee Kikwete alituambia lazima tuchanganye na za kwetu kabla hatujafika hatua ya kuwa na sekta binafsi yenye nguvu. Kweli natamani sana wawekezaji wa ndani na nje watatupunguzia huu mzigo. Waheshimiwa wabunge, nilieleza mwaka 2016-17 kujenga standard gauge railway kwa bajeti ya serikali ni mzigo mkubwa mno, lakini sekta binafsi tuliyo nayo bado inahitaji kulelewa ili iweze kubeba jukumu hili, na sekta binafsi kutoka nje hawaji wakati tunapowahitaji, na hata wakija wana masharti ambayo baadhi ni magumu kweli kweli na mengine hayana maslahi kwa taifa letu. Muda miezi michache iliyopita, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliita makampuni ili watujengee mtambo wa kuchenjua makinikia, na alikuwepo mfanyabiashara mmoja kutoka Dubai. Kitu cha kwanza alichoanza nacho anasema pesa ninayo, lakini sharti la kwanza sovereign guarantee. Magumu haya jamani. Kwa hiyo katika mazingira haya, hivi kweli tutakaa miaka na miaka indefinitely tukisubiri wawekezaji washuke ndio tujenge reli ya kati, tuijenge upya ambayo ina zaidi ya miaka 100? Uamuzi wa serikali ni kwamba tuanze kujenga kwa vipande, yani lots, wakati tunaendelea na jitihada za kuwashawishi wawekezaji na taasisi za fedha ambazo zinaweza kutukopesha kwa masharti ambayo ni ahueni. Hatuja rule out private sector, hapana. Lakini hatuwezi kuendelea kusubiri miaka mingine 50 ndio tupige hatua ya kujenga reli yetu ya kati. Mheshimiwa Spika, naomba ninong'one na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Rais Magufuli aliposikia huu mjadala alinipigia simu na aliniambia hivi, waziri, mwambie ndugu yako Mheshimiwa Nape na Mheshimiwa Bashe kuwa nawataka sana hao wawekezaji kwenye ujenzi wa Standard Gauge Railway, wawalete hata kesho. Niko tayari kuwapa reli ya Kaliua Mpanda au Isaka Mwanza au reli ya Mtwara Mchuchuma mpaka Liganga wajenge. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Rais. Natumaini waheshimiwa husika will rise up to this challenge from His Excellency the President.